Mkutano wa Kimataifa wa Kisayansi wa International Conference on HIV Treatment, Pathogenesis and Prevention Research INTEREST umefanyika katika Ukumbi wa Kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkutano huu umewaleta pamoja wataalam toka nchi mbalimbali kuanzia tarehe 12 hadi 15 Mei 2026. Jumla ya washiriki zaidi ya 600 wakiwemo Watanzania 123 wameshiriki mkutano huo.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana, ni heshima na furaha kubwa kwangu kusimama mbele yenu leo na kufungua rasmi mkutano wa INTEREST 2026 hapa Dar es Salaam. Kwa niaba ya serikali na pia kwa niaba ya Waziri wa Afya, nawakaribisha kwa moyo mkunjufu wote nchini kwetu na katika jiji la Dar es Salaam. Tunafurahi sana kuwa wenyeji wa mkusanyiko huu muhimu wa kisayansi unaowaleta pamoja wataalamu, watafiti, watunga sera pamoja na watekelezaji kutoka sehemu mbalimbali duniani. Nimeelezwa kuwa zaidi ya nchi 54 zinashiriki katika mkutano huu. Uwepo wenu hapa unaonyesha dhamira ya pamoja ya kuendeleza sayansi, kuimarisha ushirikiano, lakini pia kuharakisha maendeleo katika mapambano dhidi ya VVU. Mabibi na mabwana, mkutano huu unafanyika katika kipindi muhimu sana. Duniani kote tumepiga hatua za kisayansi. Watu wengi zaidi kuliko hapo awali wanapata matibabu yanayookoa maisha na mamilioni ya maisha yameokolewa. Hata hivyo, tunapaswa kuwa wakweli kwa nafsi zetu. Maendeleo haya hayatoshi kwa kasi inayohitajika. Tunapaswa kufanya zaidi. Leo hii tunazo zana na teknolojia za kumaliza ukimwi, lakini bado kuna watu wengi wanaoambukizwa VVU. Watu wengi sana bado hawapo kwenye matibabu na watu wengi bado wanaendelea kukumbana na unyanyapaa, ubaguzi pamoja na vikwazo vya kupata huduma za afya. Katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara ambako tunabeba mzigo mkubwa zaidi wa ugonjwa huu, uharaka wa kuongeza kasi ya hatua ni mkubwa zaidi. Na hiyo ndiyo sababu hasa mkutano wa INTEREST una umuhimu mkubwa. Kwa sababu huu si mkutano wa kawaida tu. Ni jukwaa la suluhisho, mahali ambapo sayansi hukutana na sera na ambapo ushahidi unatakiwa kutafsiriwa kuwa hatua zinazoboresha maisha ya watu.
Distinguished guests,
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hapa Tanzania tunaendelea kujizatiti kikamilifu kumaliza ukimwi kama tishio kwa afya ya umma. Kwa mujibu wa utafiti wa tathmini ya athari uliofanyika mwaka 2022 hadi 2023, matokeo yanaonyesha kuwa asilimia 83 ya watu wanaoishi na VVU wanajua hali zao. Na kati ya waliogundulika kuwa na maambukizi, asilimia 98 wako kwenye matibabu. Lakini jambo muhimu zaidi ni kwamba asilimia 94 ya walio kwenye matibabu wamefanikiwa kufikia kiwango cha kudhibiti virusi mwilini. Wageni waalikwa, takwimu hizi zinaonyesha utendaji mzuri, lakini pia zinaonyesha wazi maeneo ambayo juhudi zetu zinapaswa kuelekezwa zaidi, hasa katika kuzuia maambukizi mapya na kuwabaini watu waliobaki ambao bado hawajajua hali zao ili nao waweze kupata matibabu yanayookoa maisha. Tunaimarisha mwitikio endelevu unaoongozwa na nchi yetu wenyewe. Tunaunganisha huduma za VVU katika mfumo mpana wa huduma za afya. Lakini pia tunaweka watu katikati ya suluhisho la tatizo hili, hasa wale walio katika mazingira hatarishi zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku, hili si suala la takwimu pekee nilizozitaja. Linahusu watu, linahusu utu wao na linahusu kuokoa maisha. Kwa hiyo, takwimu zinapaswa kuonyesha zaidi ya namba. Zinapaswa kuonyesha kwamba ni taarifa zinazotokana na watu wanaohitaji msaada, utu wao, lakini pia kutusaidia kuchukua hatua za kuokoa maisha yao. Kwa hiyo, kipimo chetu cha mafanikio Hakitakuwa tu kile tunachogundua maabara wala kile tunachochapisha katika majarida ya kisayansi, bali kile tunachowafikishia watu vijijini, kwenye kliniki, katika jamii na katika maisha ya wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisubiri haki katika huduma za afya. Hiyo ndiyo kazi yetu. Washiriki waheshimiwa, moja ya mafunzo muhimu zaidi tuliyojifunza ni kwamba hatuwezi kufanikiwa bila ushirikiano imara. Ushirikiano na jamii, ushirikiano na watafiti, pamoja na ushirikiano na taasisi za kimataifa na kikanda. Na hicho ndicho hasa ambacho mkutano wa INTEREST unawakilisha. Unawakilisha yote mema niliyoyasema hapa. Unawaleta pamoja wataalamu bora zaidi katika sayansi na afya ya umma. Unakuza kizazi kijacho cha watafiti wa Kiafrika na wataalamu wa afya ya umma. Kama mganga mkuu wa serikali alivyotambulisha wakati wa utambulisho wake, aliwatambulisha pia wanasayansi vijana. Na hicho ndicho tunachomaanisha hasa. Kwamba INTEREST si kuhusu kuja na kujadili matokeo pekee, bali pia kuwalea na kuwaongoza wanasayansi vijana ambao baadaye watachukua jukumu hili. Nawashukuru sana kwa dhamira hiyo. Wageni waalikwa, tunapotazama mbele, kuna vipaumbele vya wazi ambavyo vinapaswa kuongoza hatua zetu. Tunapaswa kupanua upatikanaji wa njia mpya na zenye ufanisi zaidi za kinga. Tunapaswa kuhakikisha upatikanaji sawa wa matibabu kwa makundi yote ya watu. Lakini pia tunapaswa kuendelea kuimarisha mifumo yetu ya afya na mifumo ya takwimu. Na muhimu zaidi, tunapaswa kupambana na unyanyapaa, ubaguzi na kutokuwepo kwa usawa, kwa sababu hivi bado ni baadhi ya vikwazo vikubwa vinazuia maendeleo. Kumaliza ukimwi kunawezekana, lakini haitatokea kwa bahati mbaya. Itatokea ikiwa tutafanya kazi pamoja.